Ni mida yetu wenye page namba 3 right now kwenye countdown ya Amplifier hapa Clouds FM. Ni Millard Ayo on your radio kama dawa kama sawa, na niko na in charge wa page namba 3 Yahya Njenge kwa ajili ya vitu vya sports. Yahya Njenge.
Yes brother.
E bana, tukae kama watu kwenye page namba 3.
Sawa, tuko vizuri kwenye page namba 3, na kama ambavyo nitangulia kusema mwanzoni, tutakwenda kutazama yale ambayo yanahusu Taifa Stars, especially pia kuundwa kwa kamati ya hamasa ya timu za taifa. Lazima pia ieleweke vizuri Millard. Unajua watu wengi inawezekana wapo wale ambao wanaamini ni kamati ambayo ipo kwa ajili ya Taifa Stars peke yake, lakini ni kamati ya hamasa kwa ajili ya timu za taifa. Maana yake ni kwamba timu ya taifa ya mpira wa miguu kwa wanaume ambao ni Taifa Stars, hiyo kamati itakuwa inafanya kazi. Lakini tukumbuke tuna timu ya taifa ya mpira wa miguu kwa upande wa wanawake Twiga Stars, ambayo nao pia imefuzu kwenye mashindano ya AFCON kwa wanawake. Maana yake pia kamati itakuwa na jukumu la kufanya pia katika eneo hilo. Kwa hiyo kuna majukumu mengi ambayo yapo yanayohusisha timu zetu za taifa ambayo kamati hii itakuwa ina kazi ya kujaribu kuyafanyia kazi hayo majukumu. Sasa mijadala imekuwa mingi sana kwenye hii kamati Millard, especially kumekuwa kuna mijadala kuhusu wajumbe. Watu wanatamani kuna baadhi ya wajumbe wawepo, kuna wengine ambao labda hawapo, kuna wengine mtu anasema huyu hastahili. Kuna vitu vya namna hiyo vimekuwa vikizungumzwa mara kadhaa.
Yeah.
Lakini nadhani kila mjumbe ambaye amewekwa kwenye ile kamati, mimi naamini kuna sababu za msingi zimeweza kutazamwa ili aweze kuingia katika ile kamati. Na kingine ambacho najaribu kukitazama ni kwamba ile kamati imehusisha watu wenye ushawishi katika maeneo tofauti tofauti, sio kwenye eneo moja. Unajua wakati mwingine kila watu wengi vichwa vyetu vina focus zaidi kuangalia watu wenye ushawishi kwenye mpira wa miguu peke yake. Kwa mfano kuna watu wenye ushawishi kwenye mpira wa miguu wapo, lakini pia wapo watu wenye ushawishi kwenye maeneo mengine. Kwa mfano nimeona watu kama kina Joti, mtu kama Mwijaku.
Yeah.
Ni aina ya watu ambao wana ushawishi kwenye maeneo mengine. Na unaposema unataka kuwahamasisha raia wa isapoti timu ya taifa wakiwa hapa nyumbani, lakini vile vile wawe tayari kusafiri kwenda kuiunga mkono kule Ivory Coast. Maana yake kuna namna ambavyo ukiachilia mbali ile familia ya mpira, wale watu ambao wanafuatilia mpira katika kila siku, kuna kikundi fulani cha watu ambao wao sio mashabiki wa mpira.
Okay.
Unawapataje hao watu? Maana yake ni lazima utafute namna ya kuhamasishwa na mtu ambaye ana uwezo wa kuwashawishi hao watu. Kuna watu wana vitu vyao fulani wanavipenda. Kuna watu kwa mfano, kuna waumini wa vichekesho, lakini wao unakuta mtu labda football sio kiivo, yeye yuko mbali na football. Sasa anapomuona mtu wake ambaye anamhusudu kwenye eneo la vichekesho, anatoka hadharani kwenda kumhamasisha yeye kwa ajili ya kusupport national team, especially kwa ajili ya kwenda viwanjani kusafiri kwa ajili ya national team, kuna namna ambavyo anaguswa kwamba hii hata huyu ambaye mimi nampenda kwenye eneo hili naye ananiambia umuhimu wa kufuatilia jambo hili la soka ama la mchezo mwingine. Kwa hiyo kuna namna ambavyo inakuwa ina nguvu kwa kiasi fulani. Kwa hiyo nadhani inapaswa isipingwe sana. Ni vizuri kujaribu kuwapa nafasi, tuone kamati inakwenda kufanya nini, namna yake ya utendaji kazi itakuwaje, watawezaje kuleta watu wapya katika kutoa support kwenye michezo ya aina mbalimbali ikiwemo mpira wa miguu ambao kwa sasa ndio kazi iliyopo mbele yetu, kwa maana ya Taifa Stars kwenda kushiriki michuano hii ya AFCON ambayo inaanza mwezi huu Januari. Kwa hiyo kwenye kamati nadhani hatupaswi sisi kutumia nguvu kubwa sana kuhoji sana huyu kwa nini huyu kwa nini huyu. Watanzania tuko wengi Millard. Kwa namna yoyote ile, hata kama wale wote walioteuliwa wangeondolewa, Bado angeweza kupata cream nyingine ya watu wengine ambao wangewateua na vile vile wangekuja kukosolewa vile vile kwamba hawa, huyu kwa nini ameingia hapa, huyu kwa nini ameingia hapa. Vitu hivyo ni vitu ambavyo haviwezi kukosekana. La muhimu tu focus katika lile lengo ambalo linakusudiwa kwamba kuhakikisha tunaiunga mkono timu yetu ya taifa. Na jambo muhimu sana ambalo napenda nikumbushe kwa timu ya taifa, lazima tukubali kwamba tunakwenda kwenye mashindano magumu ambayo tumepangwa pia katika kundi ambalo ni gumu.
Yeah.
Unajua wakati mwingine watu wakitazama lile kundi letu kwa kuzitaja timu, kuna namna ambavyo kila mtu anamuogopa Morocco, Millard. Nasikia bwana kundi ya Morocco, Morocco, lakini ukitazama hakuna timu ambayo ni nyonge, hakuna timu ambayo haiogopeshi. Yaani inawezekana kwa mujibu wa lile kundi lilivyo, tusiogopesha ni sisi Tanzania. Lakini zilizobaki zote zinaogopesha kwa sababu ukianza na Congo, Congo ni mabingwa wa AFCON mara mbili. Wameshatwaa ili kombe wao mara mbili. Wameshawahi kutoa kombe la CHAN lile mara mbili. Maana yake ni timu ambayo ni timu ya taifa ambayo inashinda mataji makubwa barani Afrika. Kwa namna yoyote timu ambayo imeshatwaa AFCON mara mbili inapopata fursa ya kushiriki michuano hiyo, wao wanakwenda na target ya ubingwa. Ndio maana yake. Sisi ni timu ambayo inastahili kuwa mabingwa. Hao ni Kongo nimewazungumza. Zambia ni mabingwa wa AFCON mwaka 2012. Walikuwa mabingwa wa AFCON, timu ya taifa ya Zambia. Na walitoa AFCON kwa kumfunga Ivory Coast Giant kwenye fainali. Ivory Coast ambaye leo ndio mwenyeji wa mashindano. Walimpiga Ivory Coast ambayo ilikuwa ina kina Didier Drogba, Ivory Coast ambayo ina kina Habibu Kolo Toure, wakina Yaya Toure. Ivory Coast ambayo ina watu, lakini Zambia waliweza kuifunga na wakatoa ubingwa wa AFCON mwaka 2012. Morocco wao kwenye AFCON hawana rekodi zinazovutia sana. Ubingwa wao wa mwisho walitoa mwaka 1974. Lakini kwa nini watu wote wanaiogopa Morocco? Ni kwa sababu ya hizi rekodi zake za hivi karibuni. Pamoja na kwamba kwenye AFCON hakuna kubwa sana alilolifanya kwa miaka ya hivi karibuni, lakini Morocco ni timu ambayo imevunja ule mzizi wa fitina wa timu kutoka Afrika kucheza nusu fainali ya World Cup. Maana yake ndio kigezo cha kwanza ambacho kinafanya watu waihofie sana Morocco, kwamba kwa siku za hivi karibuni tumeiona ikifanya hivyo. Sasa ukitazama kwa hizi rekodi Morocco walivyo hao na rekodi yao ya World Cup, kwa kifupi wapinzani wetu wote watatu katika kundi, Millard, wameshawahi kutoa ubingwa kwenye haya mashindano ya AFCON. Lakini sisi Tanzania tunakwenda kuutafuta angalau ushindi kwa mara ya kwanza kwenye hii michuano, angalau kushinda mechi ya AFCON kwa mara ya kwanza, kwa sababu katika mara mbili ambazo tumeshiriki mwaka 1980 ambapo tulishiriki kwa mara ya kwanza, Tanzania imecheza michezo mitatu ambapo ilitoka tusare mechi moja. Tulifungwa na Nigeria, tukafungwa na Egypt, tukatoka sare na Ivory Coast. Lakini mwaka 2019 tulivyopata nafasi ya kushiriki mara ya pili, mechi zote tatu tulifungwa. Tulipigwa na Algeria, tukapigwa na Senegal, tukapigwa na Kenya ambao tulikuwa nao pia katika kundi moja. Tumepata nafasi nyingine mwaka 2024. Maana yake sisi bado kiu yetu kubwa ni kuona angalau timu inakwenda kushinda mechi kwa mara ya kwanza dhidi ya timu ambazo zinakwenda kusaka ndoo.
Okay.
Kwa hiyo maana yake kiukweli kazi ni nzito sana. Tuko katika kundi gumu, lazima tukubali hilo. Wakati wengine wanafanya jitihada za sijui kuunda kamati na nini, na sisi tubaki kwenye eneo letu kuona namna gani tunaendelea tu kuiunga mkono timu ya taifa na kukubali kile ambacho watakwenda kukifanya. Iwe tumefanikiwa kushinda mechi, iwe hatukufanikiwa, muhimu tukubali kwamba tunaendelea kupiga hatua kadri siku zinavyokwenda. Hilo ni muhimu kuliweka kichwani kwa Mtanzania yoyote ambaye anaitakia mema Taifa Stars.
Yeah.
Yep.
Ya bana, shukrani sana Yahya Njenge, tumekaa kama watu kwenye page namba 3.
Shukran sana Millard.
All right.